Kamati ya Uchumi, Mipango na Fedha ya Halmashauri ya Wilaya ya Kaliua mkoani Tabora imeagiza kuondolewa kwa fundi ujenzi kwenye ujenzi wa sekondari unaoendelea katika kata ya KONANNE. Wakiwa katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo, wajumbe wa Kamati ya Uchumi, Mipango na Fedha Halmashauri ya Wilaya ya Kaliua wameagiza kuondolewa mara moja fundi ujenzi wa meza za maabara baada ya kutokuridhishwa na uchanganyaji wa kokoto na mchanga kwenye ujenzi wa meza za maabara. Aidha, ujenzi wa shule ya sekondari kata ya KONANNE umeanza Machi 2022 ambapo serikali imetoa milioni 470 ambapo mradi huo hadi sasa upo hatua ya umaliziaji.
Sasa hata kama akija mtu mwingine hataweza kunani kuwashauri. Hawa ni wabishi.
Kwa sababu ulipoanza kumuuliza fundi unajuaje, yaani majibu aliyokuwa anayajibu yeye alikuwa anasema hivyo hivyo, viwango hivyo hivyo. Sasa sio majibu ya kuijibu kamati kwamba viwango hivyo hivyo. Sisi tunajua ubora.
Kwani huyu ameletwa na nani injinia huyu? Huyu.
Huyu fundi wake yuko pale sekondari Ilege ndio shida sasa.
Kwani sisi tukisema huyu hatakiwi kuwepo hapa, dhambi yetu itakuwa nini? Kwa sababu huu mradi ni wa wananchi. Ukiharibika ni wetu sisi na wananchi. Ukiharibika yeye atakuwa ameondoka. Kwa sababu kama anakosa nidhamu kwa watu wanaokuja, ina maana mimi napata mashaka kwenye kazi hii. Na sisi ndio wananchi na viongozi ambao tumesimama kwa niaba ya wananchi. Sasa kama tutalea tabia hii alafu tunaondoka tunasema asante, hatuwezi kuvumilia kitu kama hiki.
Labda mheshimiwa, labda nirudi nyuma kusema tu kwamba kwa sababu kauli niliyoitamka, labda naombeni mnisamehe kwa hilo tu.
Injinia hapa ndo kasema mchanga unatakiwa kiasi gani, simanti kiasi gani na kokoto kiasi gani.
Ndio. Sawa.
Sasa wewe unasema tunasimamia vizuri tu. Fundi mwenyewe ndo amesema makosa uchanganyaji kayaeleza hapa. Sasa wewe uzuri unatokea wapi?
Na watu wengine ambao wanaoishi naye kila siku inawezekana na dharau ya moja kwa moja. Mimi yule yani sipendi abaki kwenye kazi kama hii. Yaani wataalamu wabadilishe, kama ni mafundi ni wengi tu. Sinani kibarua tu. Aje kibarua mwingine.
Fundi aliyepewa kazi hapa ni mzuri, lakini kutokana na flow ambayo Mheshimiwa Rais ameileta, ametupa bilioni 2 na milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa wilaya ya Kaliua, vyumba 105. Mafundi wameshaanza kupata matamanio ya kuomba kazi hizo. Kwa vibarua walioacha hapa ndiyo changamoto. Kwa hiyo hana ushirikiano mzuri na kamati inayosimamia, lakini hata kwa viongozi wengine wanaokuja. Kwa ambacho tunaweza tukatoa maelekezo engineer ni uwasiliane na fundi kwamba fundi ambaye tumemwona sasa kwanza hana utaalamu na anachokifanya. Kwa sababu kama amepishana na maelekezo yako wewe mhandisi, tunaamini kazi hii anaweza kaiharibu. Kwa hiyo asimamishwe, umwambie fundi alete fundi mwingine ambayo ana uzoefu na shughuli hii, asiharibu kazi hii hapa. Anaweza akafanya kazi zingine, lakini kuliko kufanya kazi za utaalamu ambazo zinahitaji mchanganyiko wa kokoto, simenti na mchanga.